Hello, shalom. Bwana Yesu apewe sifa. Leo hii nataka tukaliangazie pendo la Mungu. Tunaposema upendo wa Mungu ni nini? Ni kitu ambacho nimetumia muda kujifunza katika kitabu hiki cha Wakorinto wa kwanza sura ya 13 mstari wa 3. Na upendo mstari anasema, hata nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, hata nikiungua moto, kama sina upendo ni bure. Paulo mtume anaonyesha matendo makubwa mawili ambayo mwanzo niliyafasiri kana kwamba huu ndio upendo wenyewe. Hebu fikiria mtu ambaye anatoa mali zake alafu anawalisha maskini, mtu huyu unampimaje? Mtu ambaye anaungua moto kwa ajili ya wengine unamwonaje? Katika muktadha wa kawaida tungesema huu ndio upendo wa huyu mtu, ni kweli na upendo. Yaani yuko tayari aungue moto kwa ajili ya wengine, yuko tayari auze mali zake zote kwa ajili ya wengine. Wengi tunapima huu ni upendo, lakini Paulo anasema huu sio upendo. Upendo ni upi? Wakati najifunza kuhusu upendo nikaenda mbali zaidi, na Roho Mtakatifu akanifundisha, akaniambia upendo wa Mungu ni Yesu Kristo. Tunapotenda mazuri yote kwa watu, kuwa tayari hata kuteketeza maisha yetu kwa ajili ya wengine, kama Yesu hayupo ndani ya huyo mtu, huo wema wote unaowatendea wanadamu ni bure. Tenda wema ikiwa Yesu Kristo yuko ndani yako, lile pendo la Mungu limedhihirika ndani yako. Mwanadamu anaposema si kitu mimi, manake anaonyesha hata kama nitafanya vyote kwa ajili ya wengine si kitu, manake nimefanya bure, ni hasara, ni matusi, ni kejeli, vinageuka dharau, vinageuka kuchekwa. Kuna watu wanatenda mema wanaishia kuumizwa na watu, wanaishia kuteseka, wanaishia kulalamika na kunung'unika. Wako mpaka wengine wanapata magonjwa na wengine mpaka wanafariki. Nimesomesha ndugu zangu, nimefanya hiki, nimefanya kile, lakini sirudishiwi heshima. Nini manake? Ukitenda kwa upendo, utatenda kwa utukufu wa Mungu, utatenda ili Mungu atukuzwe. Ukiwatendea watu mema alafu Yesu hayuko ndani yako, manake utatukuzwa wewe. Paulo anafundisha hapa, upendo manake ni yale mahusiano mazuri kati ya wewe mtu na Mungu. Mema yote tunayotenda ni Mungu apate faida. Kwa hiyo tutatenda mengi. Paulo anazungumza katika misali mingine hapo kwenye Wakorinto. Anasema hata tukifanya mambo mengi, tukahamisha milima, tukafanya unabii, tukafanya mambo mengi, tukatumia karama kwa nguvu zote, lakini karama zote zinazotumika kama Yesu hayupo ndani yetu, wapendwa, ni bure. Kitabu kile cha waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 4 kuanzia mstari ule wa 7 mpaka mstari wa 18. Yohana anaonyesha kuhusu habari, anasema mtu anayependa anamjua Mungu, kwa maana Mungu ni upendo, na pendo la Mungu limedhihirishwa la kumtoa mwanaye kwa ajili yetu, na tumempokea mwanaye na mwanaye anaishi ndani yetu. Yesu anapoishi ndani yetu, manake pendo la Mungu liko ndani yetu. Yesu Kristo ndiyo upendo mwenyewe, ndiyo lililokuu mpaka sasa hivi tuko nalo hili jambo. Mungu atakupeleka viwango vingine kwa viwango vingine, kwa sababu Mungu anatukuzwa kupitia maisha yako. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom. Amen.